Mke wangu, kwa maana hiyo ulikuwa unataka kuniua, si ndio? Kwa nini mama yako baada ya kula chakula hicho ameanguka chini? Na kwa nini ulikuwa ukimzuia asile hicho chakula, ukizingatia wewe ndiye mpishi?
Mume wangu, mamangu amekufa. Niambie basi mume wangu kama kweli mamangu amekufa. Mama, mamangu, mamangu, mama amekufa jamani, mimi siamini. Mume wangu, kwa nini mama afe? Kwa nini afe mamangu? Kumbuka sina baba. Namtegemea mamangu kwa kila kitu mume wangu. Kwa nini lakini mamangu? Kwa nini mamangu afe mume wangu? Mume wangu.
Mama, acha kuchengesha mada. Umeulizwa swali na baba, unatakiwa ujibu swali. Acha kujibaraguza baraguza. Tunataka kufahamu kwa nini bibi alipokula hicho chakula ameanguka chini. Inatakiwa ujibu maswali yote, na wewe siye ndo uanze kumuuliza baba.
We Andunje, Andunje, naomba ukae kimya. Unaingilia mazungumzo ya wakubwa. Yanakuhusu nini wewe? Yanakuhusu nini nakuuliza? Siku hizi hauna adabu kabisa mwanangu. Unanifanya nijute kwa nini nilikuzaa. Hivi unajua wewe ndio chanzo cha haya yote? Unalifahamu hilo lakini haya yote ndio uliyosababisha. Nahisi nimempoteza mamangu. Wewe ndio chanzo. Unanichanganisha mimi na babako nionekane mimi mbaya. Kwa ubaya upi mimi nilionao? Mume wangu mwenyewe ananiamini 100%. Lakini wewe unakuwa na mashaka na mama yako. Wewe ndio kunikazia jicho mimi. Hujui kuwa mimi nilikuzaa kwa uchungu. Nakuuliza wewe, miezi 9 umekaa tumboni mwangu, lakini leo ndio kuvuruga maisha yangu. Ninajuta mimi kukuzaa. Kwanza naomba utoke hapa. Toka hapa, nataka niongee na babako.
Mke wangu, ishia hapo hapo. Unavyozidi kuongea ndo unanipandishia hasira. Nimekuuliza swali lakini hutoi majibu yaliyonyooka. Unajilizaliza tu. Ninachotaka kujua ni kwa nini unataka kuniua. Sababu ni ipi hasa? Mambo mangapi mazuri nimefanya mke wangu? Hauoni thamani yangu na unataka kuniua? Kwa taarifa yako ni kwamba nimeshatoa taarifa kituo cha polisi. Muda wowote watakuwepo hapa.
Mume wangu, umesema umeshatoa taarifa kituo cha polisi. Usinifanye hivyo tafadhali. Waambie wasije mume wangu. Mume wangu, kumbuka mimi nimempoteza mamangu. Nimempoteza mamangu jamani, msisahau hilo. Nina maumivu makali sana jamani. Mume wangu, nahisi kama ibilisi alitaka tu kunipitia. Lakini mume wangu, mimi siwezi kufanya kitu kibaya. Niamini mume wangu. Ninavyokupenda hivyo kweli mimi naweza nikakuzuru mume wangu. Mtakuwa mmechanganya tu nyinyi. Kweli mume wangu, mume wangu, naomba unielewe. Mwanangu, mwanangu, usinihukumu jamani. Nitaenda kufia jela mimi polisi watakapokuja. Naomba tafadhali mkae kimya. Naomba sana jamani, na maumivu mwenzenu. Naumia, naumia sana jamani. Mume wangu, mamangu amekufa. Mamangu amekufa, kumbuka hilo.
Baba, hivi mama unamwelewa kweli? Maana mada zake hazieleweki. Anaenda mbele, anarudi nyuma kama mlevi. Mimi siwezi kuvumilia upuuzi huo babangu. Naomba unisubirie, nipo kwa ajili yako babangu.
Mume wangu, naomba tu nikwambie ukweli. Ni kweli mimi nilitaka kukuua. Ni kweli kabisa. Kwa sababu tu mume wangu nilifahamu kuwa umeshajua kuhusu mtoto sio wa kwako. Nilijua usingeweza kuvumilia. Ni ibilisi tu mume wangu alinipitia. Hivi kweli mume wangu, kwa kuniangalia mimi naweza nikakuua wewe kweli? Nisingeweza. Najua tungeanza kula kile chakula ningekunyang'anya haraka haraka mume wangu. Mwanangu, hivi unajua ulichokishikilia? Unajua lakini ulichoshikilia na kuuliza. Naomba uiweke huko, hiyo ni bastola mwanangu. Utajiumiza tafadhali mwanangu, nakupenda sana. Weka huko.
Mama, Siwezi nikajidhuru kwa chochote, na najua kazi ya bastola na najua ninachokifanya. Naomba utanisamehe kwa hili mama yangu, lakini siwezi nikavumilia.
Mwanangu, mwanangu, usifanye hivyo. Mama yako anatupenda sote. Leo nitakununulia zawadi yoyote utakayohitaji na nitakupeleka mjini, sawa mwanangu? Lakini naomba usifanye hivyo. Mimi si ndiye babako. Naomba unisikilize mwanangu, sawa? Mama hana kosa. Njoo hapa nikwambie mwanangu.